Alafu sio kutafuta brand, hiyo ni kupenda hela.
Yeah. Kwa hiyo inamaanisha kwa hiyo akina ndo wanapata hela hao.
Wanapata hela kwa sababu wale si wanaunganishwa na mtu wa Marekani.
Right.
Kwa pale wanatafuta hela, sio eti wanatafuta brand.
Kwa hiyo na hiki tokeo. Bwana, karibu tena kwenye Beyond Vision TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, like and comment. Pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku. Naitwa leo nyuma ya kamera tupo na Monster. Mimi ni Ite Offshore Memorizer _255. Leo hii tupo maeneo fulani, tunaenda kupiga story na bimdada fulani ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya video vixen hapa kwetu nyumbani. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu. Tutaenda kupiga naye story moja mbili tatu, wewe kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, tutaenda kujua mambo kibao ulikuwa hujui wala ulikuwa ufahamu kuhusiana naye. Mambo vipi?
Poa.
Harakati.
Safi.
Umepoa?
Kawaida.
Jina
Paula.
Paula. Mbona tumezoea, tulikuwa tumekuzoea kwa jina la Georgina, hiyo Paula imekujaje?
Mimi waga naitwa Loveness Paula. Kwa hiyo jina nimepewa kama zawadi na Nyagomeni.
Right? Basi tulikuwa tunamzoea Paula mwingine ambaye kwa sasa hivi hayupo, yupo nje ya nchi na ndo ambaye amejulikana sana kwa jina la Paula. Sasa we ni hujapata ugumu wote ule kujiita tena Paula?
Paula gani huyo?
Kuna Paula mwingine ambaye tunamjua na ambaye amezoeleka sana hapa kwetu nyumbani.
Mbona mimi sijamjua?
Ni wewe. Ila kuna Paula mwingine ambaye tunamjua ambaye amefanya vizuri na jina yake inafahamika sana.
Huyo Paula ni video vixen?
Yeah.
Mbona sijawahi kumuona.
Ni video vixen tena anafanya photo style, ana tena pia isitoshe ni msanii.
Ni msanii anaimbaga?
Yeah, tena naye.
Mimi simjui.
Hamjui. Sasa kuna mambo mengine ambayo kwa ametrend hapa kwetu nyumbani kuhusiana na wasanii maarufu sana wa dada wa hapa kwetu nyumbani ambao wanafanya vizuri, ambao wana brandi kubwa, wa Mwasi pamoja na mwenzake Nandy wa Kempo. Labda hiyo umeonaje au umeichukuliaje?
Umemwacha mwingine Sister Mira naye.
Sister Mira, ndo Sister Mira. Sasa kwa hiyo umeonaje wewe, ulipokeaje kama wewe?
Mimi ule nimeona kama tu ni ujinga. Maana wenyewe waga wanajikuta na brandi, lakini sasa brandi yao imeenda wapi na kati tumeshawaona utupu wao.
Right. Kwa hiyo unasema hawana la ajabu tena.
Hawana kipya tena.
Right. Sasa kwa nini sasa labda unahisi ni kitu gani zaidi sana kitu kikubwa ambacho kinasababisha mpaka yote yanatokea?
Mimi naona tu ni hela, maana wale si yani ni hela tu hizo zinapeleka huko kote.
Ni hela. Kwa hiyo ikitokea na mtu yeyote ule ukijiposti utupu wa hela inapatikana, sasa hela wanaipataje?
Wenyewe si ndo wanajua, maana wenyewe ndo wanajiposti. Mimi sijawahi kujiposti na sijawahi kupata mtu wa kuniambia eti kwamba nimposte hivyo vitu ila nipatie hela.
Right. Sasa ambao wanasema kwamba ma video vixen wa hapa kwetu nyumbani ndo wana tabia hiyo, unaweza kuambia kitu gani?
Kwani hao ambao wamejiposti ni mavideo vixen?
Wanafanya wote.
Hapana. Wale ni maslay queen.
Maslahi.
Maana yani pale kuna utofauti wa video vixen na maslay queen. Yaani wale pale wana brandi yao kwa upande wao, lakini sisi tuna brandi yetu kwa nini? Kwa upande wetu wa nini? Wa hizo video.
Right. Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu hapa kwetu nyumbani kuhusiana na kitu hicho ambacho kimeweza kutokea hapa?
Yaani hapo mimi sina cha kuambia, maana sisi tumeshaona kama kawaida. Wenyewe wanatoa, kesho kuna wengine watatoa tu. Waendelee tu.
Waendelee. Kwa hiyo wenyewe hauna hata ujumbe mmoja ambao unaweza kuwaachia wenyewe wawili?
Yaani ujumbe ni kwamba hivi gisi wametoa zingine, watoe zingine mimi naona.
Right. Bwana anakuambia yeye Paula anakuambia kwamba wenyewe wasiishie hapo, waendelee, wanasubiri bado, wanasubiri season nyingine, au sio bana? Unyama unyamani, au sio?
Ndio.
Kama kaa umetula yani.
Haki ya Mungu.
Yani waendelee tu, wasiishie hapo.
Waendelee, mimi nataka nivioneone tu vya kwao.
Right? Kwa hiyo kuwahi asiwe mwingine.
Waendelee kwanza.
Kwa nini asitokee mwingine? Wenyewe tu ndo waendelee endelee.
Ndio maana nimekuambia hivi gisi wameanza wao, kuna wengine watatukelezea tu pale, sisi tutakuwa hapa tunaona tu.
Right. Au sio?
Nitakuwa naona na nitakuwa na posti.
Au sio?
Yeah.
Unyama unyamani. Ubaya ubwela.
Alafu sio kutafuta brand, hiyo ni kupenda hela.
Yeah. Kwa hiyo inamaanisha kwa hiyo akina ndo wanapata hela hao.
Wanapata hela kwa sababu wale si wanaunganishwa na mtu wa Marekani.
Right.
Kwa pale wanatafuta hela, sio eti wanatafuta brand.
Kwa hiyo na hiki tokeo kipata chesi kama hiyo unaweza kaachia hao.
Mimi siwezi kuachia, mimi narizika na mambo yangu. Yeah.
Sawa, kwenye tasnia ya music hapa kwetu ni changamoto gani kubwa ambayo umeshawahi kukutana nayo katika safari yako ya video vixen?
Mimi sijawahi kupata changamoto yoyote.
Right. Huwa ni msanii gani wa hapa kwetu nyumbani ambao unaweza ukapendelea uolewe naye au umuoe wewe?
Mimi ni muoe msanii tena?
Yeah.
Mimi siwezi kumuoa msanii.
Hawezi.
Acha hivyo. Au siwezi kutamani niolewe na msanii.
Right. Kwa nini?
Sipendagi tu kuolewa na msanii.
Yeah. Katika kazi zako zote ambazo umeshawahi kuzifanya, ni kazi gani ambayo unahisi kuwa hii ni bora sana ifanya unyamwezi kuliko zingine zote?
Kazi zangu zote ziko bora.
Ziko bora. Zaidi sana ni msanii gani ambaye unapendelea kuingia naye location?
Nyagomeni.
Nyagomeni. Kwa hiyo Nyagomeni ndo unaona ni msanii mkali sana zaidi ya wengine wote.
Hamna zaidi ya Nyagomeni bana.
Right. Sasa ndo unategemea sasa wengine wasikie wajisikie vipi kwamba unasema kwamba Nyagomeni ndo msanii tu pekee na wakati unashiriki ngoma nyingi?
Mimi huwaga napenda kuongea hivi kwa sababu na wenyewe wapambane ili wamfikie Nyagomeni.
Right. Kwa hiyo Nyago unatisha sana. Yaani mpaka hapa nimekubali. Sasa tukiachana na huyo hapo, ni shingapi ambao kabisa ni kiasi gani cha mwisho ambacho ukilipwa huwezi ukaingia location?
Sijakuelewa.
Ni pesa gani ambao huwa unasema hii hela hii hapa nikipewa siwezi kaingia location?
Mimi siingiagi location eti kwa sababu ya hela, ni talent yangu.
Ni talent yako. Kwa hiyo hata bure unaingia unapiga tu
Hata bure naweza nikaingia kama tukielewana.
kama mkielewana. Kwa anatakiwa azingatie. Sasa tukiachana, ni wanaume gani ni wanaume wa staili gani wa hapa kwetu nyumbani ambao unaweza ukatoka nao?
Mimi sijaona mwanaume yoyote ambaye naweza nikatoka naye hapa nyumbani.
Kwa hiyo unaishi upo single? Upo single. Right.
Kweli?
Alafu ule juzi tukakuona naye
Nani huyo? Nani?
yule
Mimi sinaga mwanaume.
nikumbushe jina lake.
Wewe nikumbushe jina lake.
Mimi sijui.
Mimi mwenyewe sijui.
Labda ni kitu gani ambacho hatujui kutoka kwako?
Ni vitu vingi tu.
Kama
Vingi, sijui kama naweza kueleza nini hapa.
vichache sasa.
Kwani nyewe mnajua kana na mtoto?
Una mtoto? Hapana, hatujui.
Kama hicho hivyo.
Baba yake na
Babake yupo?
jina yake
Ansa.
Asa. Anafanya shughuli gani?
Waga nafanya kazi ya kuposti.
Right. Sasa tukiachana kazi yako ya video vixen, unafanya kazi gani nyingine?
Sina kazi yoyote.
Una kazi yote. Una imani kazi ya video vixen inakidhi mahitaji yako, chochote kile ambacho unachokihitaji huwa unakipata? Yaani chote chochote tu kile. Isa ikitokea labda kuje kazi nyingine wachane na hiyo kazi, je, upo tayari?
Hapana.
Upo tayari. Why?
Ndio kazi naipenda tu hiyo.
Unaipenda na imetoka. Labda leo tulitamani kujua role model wako mtu gani ambaye ni mtu gani ambaye alikuvutia mpaka ukasababisha ukapenda kazi hiyo na ukajishughulisha na kazi hiyo pia.
Mimi kwa hapa TZ.
Yeah, popote pale.
Wow. Mimi nampendaga zangu tu Paula.
Paula. Paula upo?
Paula yupi tena? Kwani kuna mapaula wangapi? Mbona mimi siwaelewi?
Mapaula. Kuna Paula mwingine ambao tumezoea hapa kwetu nyumbani na Paula mwingine sio ambao namzungumzia simjui sasa. Labda ndo natakia sauti tuweke wazi tumjue Paula yupi.
Huyo hapa nyumbani mimi sijamuonaga, kwanza hata simjui.
Au mjui.
Kama nyewe mnamjua basi hayo ni ya kwenu. Mimi ninavyomjua Paula ni yule Paula wa Mario.
Paula Kajala ndo ambaye amekuvutia zaidi sana hadi ukasababisha ukaingia kwenye.
Yani yule ndo huwaga namfuatilia.
Ni vitu gani ambavyo umeshawahi kuvipata, umeshaviachieve mwaka huu kupitia kazi yako ya video vixen?
Ni vitu vingi tu.
Kama
Sio lazima niseme.
sasa una plan gani kwenye hii kazi yako ambayo unaifanya?
Nini?
Una plan gani?
Plani ni nyingi tu.
Kama
Cha kwanza mimi niwepo kwanza ndo plani. Mimi nikiwepo hizo ni plani. Yeah.
kwa hiyo yani unamaanisha wewe kuwepo kwako tu ni plani tosha, au sio? Kwa hiyo mtu ambaye akikuhitaji anatakiwa azingatie vitu gani?
Hela kwanza.
Hela.
Alafu na heshima.
Right? Unyamwezi. Sawa, kwa hivyo umesema kwamba una mtoto mmoja na miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Kwa hiyo ikitokea mtu akuja kufuatisha labda anatakiwa naye aweje?
Hapana. Labda mimi nimtafutie mke mtoto wangu.
Umtafutie mke mtoto wako. Kwa hiyo kwa sasa hivi upo tayari?
Hapana.
Yeah. Kwa hiyo hata siku ya Valentine Day nilikuona na mshikaji labda ndo babake ndo nani yake.
Valentine Day imesha kutoka na mtu.
Mwaka jana nilikuona.
Hapana.
Ulikuwa umevaa nani ambaye inaandikwa King, yeye ndo alikuwa ameandika kama ambaye imeandikwa nani Hii ni t-shirt fulani.
Amna, pengine wewe ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako, sio wewe. Labda unaweza kuambia labda kitu gani ambacho watazamaji ambao wanatuangalia mpaka muda huyu hapa, neno la mwisho, neno sijui ndo niseme kama ndo neno la mwisho la kufunga la kumalizia.
Yaani kuambia tu kwamba nawapenda sana, afu azidi kunifuatilia tu, azidi kunipa support.
Alright. Eh bana, amakwambia we endelea kumfuatilia, endelea kuangalia, ana vitu vingi ambavyo anaviandaa kwa ajili yenu. Asante kwa ambao ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Niseme sina la ziada, tukutane next time.